Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakupa dua hii ya ajabu sana. Narudia tena, leo nitakupa dua hii ya ajabu sana. Inshallah, ikiwa unataka upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unataka upate kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unataka upate ngao kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe vibaya visikuone, majini wasikuone, wala mashetani wasikudhuru, wanga wachawi usiku wasikusumbue na wasikuone popote pale unapokwenda, basi insha Allah dumisha kuisoma dua hii mara 100 kila siku unapomaliza kuswali alfajiri. Sawa, ipige dua hii mara 100. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mchawi hatakuona, mwanga hatakuona, mashetani, majini mabaya yale hayatoweza kukuona wala kukudhuru, na yote yatakunyenyekea wewe kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia ukihitaji visomo mbalimbali, ukihitaji dua mbalimbali, ukihitaji tiba, dawa mbalimbali za maradhi tunayo, na insha Allah utapona maradhi yako. Tumia dawa, lakini mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nitakupa dua ukitaka majini wakuogope, mashetani wakuogope, wanga wachawi wakuogope wote, na wasikuone na wasikusogelee wala kukugusa. Insha Allah isome dua hii mara 100 kila siku unapomaliza kuswali swala alfajiri. Ukimaliza swala alfajiri pale swala ya jamaa, mshaleta adhkari zenu, mshaleta dua zenu, kaa pembeni ndugu yangu Muislamu, zipige mara 100, ipige mara 100 dua hii inshallah, kisha toka nenda katafuta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ulinzi na atakukinga na madudu mabaya na mashetani na wanga na wachawi kwa uwezo nani? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema vipi? Dua inasema hivi, sawa? Dua inasema Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Narudia tena, dua inasema hivi: Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Narudia tena, dua inasema hivi: Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Tafsiri yake ni hii: Allahumma, e Mola wangu, anta jabbaru, wewe ndo mwenye nguvu, man fi samai, kwa viumbe vyote vilivyopo katika mbingu, wa jabbaru, na wewe ndo mwenye nguvu, man fil ardhi, kwa viumbe wote waliokuwa katika mgongo wa ardhi, la jabbara fihima ghairuka, hakuna mtu mwenye nguvu katika ardhi na mbingu isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ipige dua hii kwa idadi hiyo nilokupa insha Allah, kila siku kwa muda huo nilokupa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ulinzi. Hakuna jini wala shetani wala mwanga wala mchawi atakayeweza kukusogelea na kugusa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata madini kama haya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hapo, ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ninazotoa katika grupu la WhatsApp. Inshallah watu wanauliza maswali na utapata faida kubwa inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.